Nipelekeni basi kwa huyo baba.
Sasa dada unaendaje? Maana kule lazima uwe na plan, unaenda vipi? Yaani unaingia ingia tu kama chooni kule.
Jamani, kwanza nauliza imekuwaje huyu mzee anakuja bila taarifa?
We na hebu kajenge yako. Mtu umeolewa lakini wala uwazi. Hebu nenda ukajenge kwanza.
Yaani na sio kuolewa tu. Mashavu. Umeolewa jana mwanangu, leo viguu na njia mitaani kweli? Eh? Sasa ndugu yangu, kwa taarifa yako, yule bwana aliyokuoa ana mke. Kwa hiyo we umeolewa mke wa pili. Sasa we endelea kupiga kwato zako mtaani, yule mke mwenzio anakaza kule kwenye ndoa. Ukifanya masiala mwanangu, ndoa huna.
Mbona sikuelewi?
Ah, uelewi eh? Sasa utaelewa. Mke mwenzio kaja hapa. Upo? Eh. Kwanza ushangai. Ilibidi ule saa 10 mtakuwa saa 2 usiku. Kwa hiyo jiongeza tu hapo akili yako.
Jamani, taratibu, mbona mnanichanganya?
Wewe kachanganyikiwa huko mbele, usichanganyikiwe humu ndani, sawa? Umetuelewa wewe? Sasa na mumeo awe kabeba kivisamaki tena anatoka navyo huko hata uvijui, unakuja wewe gwabi unaviweka mdomoni au hujui hata vilikotoka na uroho wako uliokuwa nao. Usile sile vitu ovyo kuanza sasa hivi. Uko mko hawa wawili na wewe mwanamke mwenzio kaja hapa, kalia hapa na akasema kilio akiishii hapa, kinaenda mpaka Pemba. We mtoto umenielewa wewe? Umenielewa? Mtoto mbichi mzuri una kasoro yote ukaolewa kwenye bodaboda au shangai.
Yaani sio bora bora tu dada. Watu wawili wako wewe. Eh? Yaani wewe umetuletea maneno kwa kina Shani Mungu huko nyuma. Watu simange mpaka basi. Washamata kusema sasa.
Nyie kina Damwadawa, hebu tokeni basi mje muone baba. Yaani hilo nao kweli ni swala nyinyi kukaa humo ndani na kujishauri.
We Amadi, hebu acha kwanza tumpe kashida zake huyu. Si haelewi yeye kuwa mwanamume wake ana mwanamke mwingine, yeye mwanamke wa pili.
He?
Yaani huyu mtoto huyu atapigwa kipapai kweli kweli.
We Mashavu. Yaani kumbe muda wote huo na wewe ulikuwa humo ndani. Wewe unaenda wapi sasa hivi? Hujui kama babu yako yupo? Aya, basi na nyie tokeni humo ndani.
Kwani mama naye katoka? Uwe tukae, hebu nitizame huku usoni, sina poda. Nitamtizamaje baba mimi mwenzenu jamani? Mungu wangu.
Huyu anaigiza hadi maisha yake.
Acha ujinga bali nitizame huku poda sina. Alafu tukae.
Wewe unaanza uchungu.